We Yevgeny Prigozhin. Ni Prigozhin naongea naye Mpoki.
Ndugu yetu yule Mwakilembe,
Mpoki. Ah, ni Mpoki.
yule mzee wetu yule Prigozhin yule ni ndugu yetu, na usio kashangaa Mwakilembe, miaka michache baadaye huko Urusi huko ama maeneo tofauti tofauti wakawaita watoto wao Prigozhin kwa sababu ya ujasiri, kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya uzalendo.
Eh, eh. Mm. Okay. Mhm.
Ni jina moja kubwa sana duniani.
Eh.
Kama unavyoona baadhi ya wazazi miaka ya 2003 na 4 na 5 mpaka 2012 wanawaita watoto wao majina kama Osama bin Laden.
Mm.
Kama unavyoona baadhi wengine watoto wanaita Pele.
Ehe.
Kama unavyoona huko Brazili kuna wazazi wengi sana ambao watoto wao Neymar.
Ehe.
Kama unavyoona wengine Benito. Kwa hiyo majina haya Mwakilembe, usishangae, ni kweli. Prigozhin ni mtu wa mfano sana, ni mtu wa mfano wa kuigwa kwa sababu yeye mwenyewe pia ameupiga mwingi sana.
Mhm. Ah.
Lakini kikubwa tunafahamu pia ni kwamba amemwaga damu ya watu wengi, lakini ni katika kupigania kile ambacho kilicho chake, kwa sababu kama Vladimir Putin asingevamia Ukraine, maana ni kwamba Ukraine angevamia Urusi.
Ah. Ah. Ndio.
Yaani simple tu. Yaani kama Urusi angesema ngoja nimwache huyu kijana, huyu bwana mdogo aendelee kukua kwanza, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoko.
Eh. Mhm. Mm. Eh.
Mtoto wa nyoka Mwakilembe sio nyoka.
Eh.
Mtoto wa nyoka sio nyoka, mtoto wa nyoka ni nyoko. Kwa sababu
Kwa sababu zipi bwana? Kwa sababu gani?
kwani nyoka manake ni nini?
Ndio niambie sasa, si matusi hayo.
Avyo
Eh?
mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Eh. Ehe.
Lakini pia vile vile mchelea mwana hulia yeye, sio?
Eh. Eh. Ndio.
Umeelewa?
Mhm.
Ndio mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani mimi nimesema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa sababu ukiangalia kama Vladimir Putin angesema ngoja nimwache Zelensky, nimwache hivi Zelensky, sawa.
Eh. Ehe. Eh. Mhm.
Mwisho wa siku ni kwamba Zelensky yeye ndo angekuja kuivamia Urusi.
Okay.
Warusi ndo wale wanakuja kuteseka, sababu Zelensky alikuwa ashaanza, alikuwa tayari na maabara zaidi ya 200.
Mm, mm, mm.
Maabara za bio weapons, sawa, zaidi ya 200.
Kweli. Eh.
Za nini maabara 200 Mwakilembe?
Eh, eh.
Kwa ajili ya kutengenezea magonjwa.
Ehe.
Tayari Zelensky alikuwa tayari ashaunda ana vinu vya nyuklia kikubwa cha Zaporizhzhia na vingine si viwili vya mkoa gani, si vinu vya nyuklia.
Mm, mm. Mhm. Mm.
Imagine nchi maskini kama ile ina vinu vya nyuklia, sawa.
Mhm.
Nani ambaye alikuwa anafadhili mpango wa nyuklia nchini Ukraine?
Mm.
Sio kama sio Marekani.
Mhm.
Kwa hiyo mchelea mwana hulia yeye.
Mm.
Mchelea mwana hulia yeye.
Mm.
Na tazama, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Eh.
Ukimlea vibaya atakuwa hivyo hivyo vibaya.
Aha.
Wasema mwana akililia wembe mpe, ili akijikata siku nyingine ataacha.
Ah. Ah.
Umeona? Kwa hiyo sasa Zelensky, Ukraine ile ina vinu vya nyuklia, maabara, kambi za kijeshi mpakani mwa Urusi. Kharkiv kuna kambi za kijeshi, Bakhmut hapo kuna kambi za kijeshi. Sio, umeelewa?
Mhm.
Yaani kambi za kijeshi zimesogea sogea huku.
Mhm. Mm.
Achana hayo, vibaraka, makampuni ya Urusi yalikuwa hatarini. Warusi wengi walikuwa hatarini.
Mhm.
Lugha, utamaduni, usalama wa Urusi ulikuwa hatarini. Kwa hiyo ni kwamba Urusi asingevamia Ukraine, asingevamia Ukraine, Ukraine ingevamia Urusi siku za usoni.
Mhm.
Kawaida sana, kawaida sana.
Ndio.
Kwa hiyo Prigozhin ni kiongozi ambaye anafaa kupigiwa makofi.
Eh.
Anafaa kupigiwa makofi ila sio kuigwa. Kumwiga Prigozhin hafai kuigwa yule bwana.
Eh.
Ukimwiga yule bwana nakula kwako.
Mhm.
Sasa kama kuna mtu anataka kumwiga awe kama Prigozhin, afanye hivyo, lakini akumbuke kama Prigozhin alikotoka.
Eh.
Ametoka kwenye nchi ambayo ina uwezo mkubwa wa kijeshi.
Mhm.
Ana support kubwa, ana support kubwa na Urusi.
Mhm.
Ni jasusi ule wa KGB wa zamani pia vile vile. Umeona, alikuwa ni mpishi wa Vladimir Putin. Kwa ni mtu ambaye ana sifa nyingi kubwa. Kwa ni mtu wa kupigwa makofi, lakini sio mtu wa kuigwa.
Mm.
Iga ufe. Iga ufe.
Ufe.
Kwa Mwakilembe bado mzee wetu anapambana.
Kombe, bado mzee wetu yuko fronti, hapoi wala haboi, hapoi wala haboi, ni wa moto vile vile, ni mpekeche mpekeche, anafundisha adabu, lakini japo bado kazi ni ngumu Mwakilembe.
Mhm.
Unajua kilomita 1 ndio zilibaki, lakini kilomita 1 hiyo, na niliwaambia watu kwamba mnasema haiwezekani, hiyo kilomita 1 itachukua muda, kilomita 1 ndio ilibaki, sio, umeelewa?
Eh. Eh. Ndio.
Lakini bado ilikuwa ni shughuli, na Zelensky hataki kuiachia kilomita 1.
Mhm.
Zelensky hataki kuiachia kilomita 1.
Mm.
So anaongeza vikosi, anaongeza vikosi, anaongeza vikosi, kwa hali inakuwa ngumu zaidi, sio, umeelewa?
Mhm.
Lakini tuombe Mungu naye kwamba siku chache zijazo basi ukombozi uweze kupatikana.
Mhm.
Zaidi ya hapo iwe ni kazi kubwa tu ya kulinda hiyo Bakhmut yote.
Mm.
So Bakhmut ndio vita vilipo. Kwa hiyo Mwakilembe, mengine ni hayo, na taarifa zingine tumeona Marekani ameweza kutishia tishia baadhi ya mataifa, kwa sababu tumeona pia anatishia Misri, tumeona juzi alitishia Afrika Kusini kwamba atawekewa vikwazo kwamba Afrika Kusini anaiuzia kwa Urusi.
Mm. Mhm. Eh. Ehe. Eh. Umesema Marekani anamwekea vikwazo Afrika Kusini kwa sababu Afrika Kusini anamuuzia silaha Urusi.
Kuna ndege, kuna meli kubwa Mwakilembe, nadhani mwaka jana ilipata kufika hapo kutia nanga hapo Afrika Kusini.
Eh. Mhm.
Ilikuwa ni meli ya kijeshi ile nadhani. Na pia sio hiyo tu, kuna meli nyingine ilitoa pale kwa ajili ilipeleka si nadhani kama gesi hivi na mambo mengi.
Mhm.
Lakini sasa taarifa ambazo zimetoka, nadhani kulikuwa na mazoezi, kama unakumbuka Mwakilembe, kuna mazoezi kati ya mazoezi ya kijeshi kati ya Urusi na Afrika Kusini nadhani na Brazili, kama sikosei, afu mengine kati ya Urusi na China nadhani na Korea Kaskazini wakati huo huo.
Ya pamoja. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa nadhani kile kitendo hakikumfurahisha sana Marekani, na huwa afurahishwe na siku moja.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo taarifa ambazo zipo ambazo zimetoka ni kwamba kauli aliyoizungumza aliyoitumia Joseph Biden, rais huyu wa 46 wa Marekani, amesema kwamba Afrika Kusini walihusika, walimuuzia silaha Urusi.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa Mwakilembe najiuliza, Afrika Kusini anamuuzia silaha Urusi ama Urusi anamuuzia silaha Afrika Kusini? Sijaelewa vizuri, sijaelewa vizuri sasa na hapo, lakini baadaye kidogo ndipo rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye by the way simwamini sana mimi, kwangu sio rais bora, kwa sababu Afrika Kusini inapitia changamoto nyingi sana kama Tanzania tu sasa hivi wapitia hali ngumu sana wa Saudi kwa sasa.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa Mwakilembe, Cyril Ramaphosa kiongozi huyu ambaye aliingia madarakani kama sikosei mwaka 2018
Mhm.
ameunda kamati kwa ajili ya kuchunguza kama je, kuna uwezekano huo, je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hili swala. Sasa kidogo leo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023 taarifa zimetoka tena Marekani.
Eh.
Kwa Marekani ameomba msamaha. Ameomba msamaha kwamba alikuwa amekosea, amemtuhumu Afrika Kusini bure, sio kweli, kwa tunaomba mtusamee leo hii.
Eh.
Sasa sijui nani amemwambia aombe msamaha, sijui imekuwaje, si nini kimetokea hapo katikati, lakini Marekani alimtuhumu Afrika Kusini akasema awe makini, anaweza akamwekea vikwazo.
Eh. Mhm.
Sijui Joe Biden na yeye au kwa sababu ana shida ya kupoteza kumbukumbu, hatujui nini kilimpata mpaka akaongea hivyo.
Eh.
Lakini sio hivyo tu, kwa sababu Marekani yeye ndo kiranja wa dunia, amejipa ukiranja, amejipa umungu, yeye ndo mbabe, yeye ndo kila kitu, yeye ndo peacekeeper, mlinzi wa amani.
Mhm. Mm.
Yani mambo ni fokolokwinyo fokolokwinyo.
Mm.
Sasa amemtuhumu tena Misri, amesema Misri iache mara moja safari zake, kwa sababu kuna ndege inatoka Urusi kuja Misri. Kwa mfano Mwakilembe, Tanzania sisi hapa kuna ndege tunaenda safari zile za ndege, si ndio?
Mhm.
Ulikuwa ulisikia juzi hapa kutoka Urusi Moscow mpaka huku Petersburg mpaka Bongo.
Eh, ndio. Eh, wanasaini hiyo nini?
Nikajiuliza Mwakilembe, hivi hiyo safari ya ndege ni ndege zetu sisi au ndege ya kule?
Mm.
Naambia ni ndege ya kule.
Eh, za Urusi.
Sasa usije ukashangaa baadaye kidogo safari zitakapoanza kati ya Tanzania na Urusi, usije ukashangaa tukapigwa biti na tukawekewa vikwazo juu tusipokuwa makini.
Mm.
We must be very careful, sababu huyu ndugu yetu sasa hivi amepanic, na ndio maana kwamba mara nyingi taifa kubwa lilikuwa linakaribia kuanguka ama lilikuwa linaanguka, Inakuwa na hasira sana.
Eh.
Nadhani mwaka jana ulizungumza mwaka jana kwamba kipindi hiki ambacho Marekani anaanguka yuko so hot, ni wa moto vibaya mno, ni wa moto kuliko kawaida.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa amemuonya pia Misri kwamba Misri aache mara moja safari zake za ndege kutoka Urusi kuja Misri. Lakini pia changamoto nyingine pia Mwakilembe ni kwamba sio tu Misri, tumesikia hata taifa la Poland.
Mm.
Poland nadhani hapo katikati Urusi na Poland, no, ni sio Poland, ni Georgia ile.
Yeah, Georgia.
Urusi na hata wote Georgia na Poland wawili hao.
Mhm.
Urusi alifunga safari zake za ndege kutoka kule Urusi kuja Georgia na kuingia Poland, zilifungwa kabisa.
Mm.
Umeona? Lakini sasa tukasikia Poland anafikiria kufungua safari zake za ndege tena, akapigwa marufuku kwamba ajaribu aone.
Mhm.
Lakini pia vile vile tumeona Georgia pia imepigwa marufuku kwamba iache mpango mkakati. Yani Mwakilembe ni zigili zigili hayo, ni zigili zigili.
Eh.
Mambo ni zigili zigili kama anavyosema ndugu yangu wa kule Zanzibar.
Aha.
Mwakilembe ndio jinsi ilivyo.
Mm.
Na taarifa zingine Mwakilembe, kama nilivyokuambia jana kwamba Zelensky huyu hachoki kuomba na bado yuko vizuri.
Mm.
Amesema wazi kwamba anahitaji sasa hivi anahitaji drones 3,000.
Uh.
Sasa drones 3,000 Mwakilembe anazipeleka wapi?
Ah.
Anataka kumpeleka huyu jamaa, ina maana Mwakilembe yeye hachoki.
Ah.
Ameomba drones 3,000 kwamba zimsaidie kwa ajili ya anataka kuiteketeza miji ya jirani ya Urusi, anataka aigeuze kuwa majivu.
Ah.
Anataka na amesema kabisa tunataka drones 3,000, tunataka tuisambaratishe, tuifanye miji ya karibu ya Urusi iwe kama uwanja wa mpira ama kibanda cha bibi.
Mm.
Kwa hiyo ameomba drones 3,000.
Mhm. Eh.
Na mimi nilishangaa kidogo Mwakilembe, kuna kauli juzi ilizungumzwa,
Mhm.
juzi na baadhi ya viongozi wa Marekani. Sijui kama ni Austin, sijui kama ni Blinken, sijui kama ni Joe Biden mwenyewe, sijui kama ni wakina nani, lakini sijui yule msemaji wa dada wa Kiafrika sifahamu vizuri.
Mm. Mm. Mhm.
Walisema kwamba wataendelea kumsupport Zelensky mpaka mwishoni mwa mwaka 2023.
Mhm. Mhm.
Unaweza ukajiuliza Mwakilembe, ni nini wanataka wa watu?
Eh.
Wataendelea kumsupport Zelensky kwa kumpatia pesa na silaha mpaka mwaka 2023.
Aha. Mm. 23, eh.
Na wakasema kwamba chochote ambacho Zelensky atakiomba, ili mradi ameomba yeye kama Zelensky, tutampatia.
Mm. Mhm. Aha.
Tutampatia.
Eh.
Mwakilembe, dunia imevurugika sasa hivi, mipango imevurugika, Urusi amevuruga, amewavuruga watu, wamevurugika, wamechanganyikiwa.
Kweli.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba wamesema wataalamu kwamba Marekani akiacha leo kumsupport Zelensky, Zelensky anasalimu amri.
Mhm. Mm. Ehe.
Marekani akiacha leo kumsupport ama kumuunga mkono Zelensky, Zelensky anakwenda kusalimu amri.
Eh. Eh.
Ndani ya wiki moja au wiki mbili ameshakubali, jamani yaishe, tushikane mikono, sisi ni ndugu, ni shetani alitupitia mwana kulaaniwa huyu, yani basi tu tushikane mikono.
Eh. Eh. Ehe.
Umeona?
Ehe.
Lakini sasa wakasema kama wataacha kumsupport Zelensky na Zelensky akasalimu amri, manake ni kwamba Ulaya na Marekani wameshindwa vita.
Mm. Mhm. Mm.
Na kama Ulaya na Marekani wameshindwa vita, manake ni kwamba Ulaya na Marekani wanaingia katika hali mbaya sana,
Eh. Eh.
katika hali mbaya sana.
Eh.
Kwa hiyo hicho kitu hawezi kukubali. Ndio maana wanatumia 1% mpaka 2% ya bajeti zao kumsupport Zelensky.
Mhm.
Lazima wayumbe, lazima wapate shida.
Ndio. Mhm.
Maandamano kila siku nchini Ufaransa, so Ujerumani, so Italy, so Ureno.
Eh. Eh.
Taifa pekee ambalo mimi nimelipenda, sijui ni kwa nini, ambalo alijihusishi sana hapo kimya ni Uhispania.
Mm. Ehe.
Na kwa sababu Hispania wanaogopa sana kujihusisha kwa sababu kuna jimbo la Katalunya.
Eh. Eh.
Jimbo la Katalunya limekuwa likipigania haki yao ya kujitenga wawe kama nchi kwa kipindi kirefu sana.
Ehe. Eh.
Kwa wanahofia kwamba wakijiingiza tu pale Urusi atawasapoti fully.
Katalunya imeshajiteka.
Yaani unapiga kwenye mshono.
Ehe.
Unapiga kwenye mshono. Kwa watu wengine wamekaa kimya wanasikilizia.
Eh.
Uhispania nimejaribu kwa nini Hispania wapo kimya wafuatiliza? Yaani wapo hapo tu. Yaani kama hawapo lakini wapo.
Mhm. Mm.
Katalunya Mwakilembe.
Mm. Mm.
Katalunya imekuwa ikisapotiwa na Urusi kwa siri sana.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo na wasiwasi kwamba tukitia mdomo mdomo hapa, hawa jamaa watapewa nguvu, itakuwa ni balaa, hili jimbo linajitenga.
Eh. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, Hispania kidogo wao ndio maana wapo wametulia tu. Kwa sababu unapoingia kwenye vita, unapoenda kuzima nyumba ya mwenzako, lazima uangalie nyuma.
Eh, eh. Mhm.
Je, nyumba yako haiwaki moto?
Eh.
Lazima uangalie nyumba. Zima kwanza moto wa kwako wewe ambao kwani yeye tatua changamoto zako kwanza kabla hujaenda kwa changamoto za jirani yako.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo, hali sio nzuri sana.
Yeah.
Zelensky ameendelea kupambana, hachoki kwa sababu labda anatumia ule msemo wa Waswahili ya kwamba anayetaka achoki, hata akichoka atataka tena.
Mm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo,
Nakushukuru sana sana ndugu yangu.
mengine ni mengineyo, ya Mungu ni mengi kwa kweli, lakini ya Urusi ni makombora na mabomu.
Eh. Aha. Ah.
Kwa Mwakilembe, asante bwana.
Asante sana.
Haya.